TRA ilitoa tangazo mnamo Disemba 7, 2020 ikiwataka wafanyabiashara wote nchini wanaomiliki mashine za EFDs ndani ya siku 30 wao wameziwasilisha kwa mawakala wao walikonunua ili ziweze kuuishwa baadhi ya taarifa. Lakini mpaka sasa wafanyabiashara wanalalamikia suala hili kwamba hawajapatiwa mashine hizo na wanashindwa kutoa risiti kwa wateja wao.
Wamepeleka mashine toka mwezi wa 12, lakini mashine hazijarudishwa kwao. Wakienda wanapigwa tarehe, wanapigwa tarehe. Ikumbuke watu wote hawakai maeneo ya mjini, wengine wanatoka pembezoni mwa mji kuja mjini. Na kubwa ambalo wanalalamikia pia wao mawakala wanasema mtandao uko down wa mamlaka ya mapato kuunganisha hizi mashine na TRA. Leo hiyo wafanyabiashara wengi wanalazimika wafanye biashara bila kutumia risiti. Wakati serikali imeshatamka kupitia Mheshimiwa Rais kwamba lazima unaponunua dai risiti na unapouza toa risiti. Sasa zinatoka vipi hizo risiti?
Lakini pia Abdalla akaeleza juu ya namna ambavyo muda uliowekwa kuwa mdogo kufanyika kwa zoezi hilo.
Wameleta jambo hilo mwezi wa 12 tarehe 7. Mwezi wenye changamoto nyingi mno kwa mfanyabiashara na kwa jamii nzima kwa ujumla. Watu wana ada za shule, wanatakiwa kulipa kodi ya pango kwenye biashara unayofanya, kodi ya pango kwenye nyumba unayoishi, kodi za TRA. Mtu wakati anawaza kuyafanya haya, wanaingiza kitu kingine zaidi juu yake, wanaongeza mzigo juu ya mzigo kwa mfanyabiashara, afanye kipi na aache kipi. Nilitegemea watoe siku 90. Yaani wangesema hiyo mwezi wa 12 sio mbaya, lakini wangetoa siku 90 kwa maana ya mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Nimezungumza pia na mmoja wa wafanyabiashara akaeleza kadhia wanayoipitia wakati wa kufuatilia mashine yake kutoka kwa mawakala.
Sisi tunakosa kufanya kazi kwa sababu mimi nina wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye ofisi, wanahitaji kulipwa fedha. Zile fedha mimi siwezi kupewa mpaka nihakikishe nimepeleka risiti. Sasa kama nisipopeleka risiti, muda unakwenda mrefu. Wale watoto wa watu wanaonifanyia kazi kwenye maofisi watakula nini? Mishahara yao inatakiwa nipeleke invoice pamoja na risiti. Risiti ndio hivyo, mashine unaambiwa TRA mtandao haufanyi kazi.
Jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania imesema imewaomba wafanyabiashara kuendelea na biashara huku wakitoa risiti za karatasi, lakini wawe makini katika kutunza kumbukumbu ili mashine za EFDs zitakaporejea waingize taarifa hizo sawa na matakwa ya serikali. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.